Watu 18 wamekufa kufuatia maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa katika jimbo la Kerala kusini mwa India. Maafisa wa uokoaji wanaendelea kutafuta zaidi ya watu 80 wanaoaminika kukwama chini ya udongo na takataka katika kijiji cha Rajamala wilayani Idukki. India ni mojawapo ya nchi ambazo hukumbwa na majanga kila mwaka kote duniani na zaidi ya watu bilioni 1.2 wanaishi katika sehemu ambako majanga kama mafuriko, maporomoko ya ardhi, vimbunga, ukame na matetemeko ya ardhi hutokea. Zaidi ya watu milioni 2 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini India na 41 kufariki. Idadi ya maambukizi inaendelea kuongezeka katika sehemu za vijijini ikilinganishwa na mijini. Lakini Wizara ya Afya imesema pia kwamba idadi ya watu wanaopata nafuu inaendelea kuongezeka. India ni ya tatu kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona baada ya Marekani na Brazil. Maelfu ya madaktari wanafunzi katika mji wa Seoul nchini Korea Kusini wamegoma kwenda kazini hii leo Ijumaa, wakipinga mipango ya serikali kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosomea udaktari nchini humo, wakisema kwamba hatua hiyo itakuwa matumizi mabaya ya pesa za sekta hiyo. Madaktari wanafunzi walibeba mabango yenye ujumbe kwamba wao sio vibaraka na badala yake wanawakilisha hali ya baadaye ya taifa hilo. Serikali imesema kwamba lengo lake ni kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosomea udaktari kwa kiasi cha 4,000 katika muda wa miaka 10 ijayo ili kuimarisha sekta yake ya afya katika kukabiliana na majanga kama virusi vya korona. Na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameamrisha maafisa kutoa chakula na makao kwa mamia ya familia zilizopoteza makazi yao kutokana na mafuriko. Televisheni ya serikali ya Korea Kaskazini KRT imeonyesha picha za Kim akitembelea Unpa iliyo kaskazini mwa mkoa wa Hwanghae mpakani na Korea Kusini ambayo imekumbwa na mafuriko. Mafuriko yameharibu nyumba kadhaa na mazao shambani hasa ya mpunga. Hakuna vifo vya watu vimeripotiwa.